Akisikia dua ya kuombewa atajirike, basi ataitikia haraka haraka, na hatusemi kwamba utajiri ni maasia au ni madhambi au ni haram, lakini kwa sababu mwanadamu amependekezeshwa sana katika kuipenda mali. Hii ni asli ya mwanadamu yoyote isipokuwa aliyerehemewa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Na maneno hayo anayasema Allah, anasema wa innahu lihubbil khairi la shadid, yani na huyo mwanadamu katika kuipenda mali, khairi kwa maana ya mali, kwa sababu Qur'ani inafasiriwa na Qur'an. Innahu lihubbil khairi la shadid, sio kwa kuwa anaipenda khairi anaipenda sana, la. Aya hii inafasiriwa na aya nyingine katika Suratul Baqara, inasema in taraka khairan alwasiya, in taraka khairan alwasiya, mwanadamu akiacha kheri ausie, sio akiacha kheri, akiacha mali ausie. Kwa hiyo kheri hapa imekuja kwa maana ya mali. Kwa hiyo mwanadamu katika kuipenda mali anaipenda mno, anaipenda sana, na ndiyo maana ukisema ya Rabbi tujalie utajiri, utanyanyua mikono mpaka mwisho ambapo inafika. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza mafunzo makubwa sana katika jambo linalofungamana na utajiri, na ametufahamisha utajiri wa kweli na wa hakika na utajiri wa maana. Fa hunaka anwa'un min alghina, katika maisha kuna aina mbalimbali za utajiri. Kuna ghaniyul mal, kuna tajiri anakuwa ni tajiri wa mali, lakinahu faqir alkhairi wal amal, lakini tajiri huyu mara nyingine anakuwa ni fukara wa matendo. Ghaniyul mal faqiru nafs, ni tajiri wa mali lakini wakati huo huo ni maskini wa roho na nafsi. Na kuna ghaniyun nafs, na kuna tajiri mwingine ni tajiri wa nafs faqirul mal, lakini ni fukara wa mali. Yeye hana hela lakini ni tajiri wa nafsi yake. Na kuna ghaniyun thalith, ghaniyul mali wa nafs, kuna tajiri mwingine yeye Allah amemjalia ni tajiri wa roho, ni tajiri wa nafsi na ni tajiri wa mali. Hawa ni matajiri aina tatu. Kama wako wengine wapo, lakini mimi kwa leo nimependelea tuongelee kwa hawa matajiri watatu ambao wanaitikisa dunia. Na mmoja kati ya matajiri hawa anaweza ikawa mfano kwako. Na watajiri ni watu muhimu katika society, lakini pia muhurumieni tajiri ambaye yuko katikati ya mafukara na maskini. Anasema watu wawili ni watu wa kuhurumiwa, ghaniyun haula alfuqara, watu wawili ni watu wa kuhurumiwa. Kama unafaa kumlilia mtu ukamhurumia, wahurumie watu aina mbili. Ghaniyun min baini alfuqarai walmasakin, tajiri ambaye amezungukwa na jopo na kundi la maskini na mafukara, huyu muhurumieni sana, kwa sababu kila atakavyosaidia ni kama kumwaga gunia la chumvi la sukari baharini. Naam, yani ataambiwa fulani bakhili, fulani hatoi, fulani mkono wa buli, fulani kishuka, fulani jiwe, atapewa kila aina ya majina. Limadha? Lianna alfuqaraa haulahu kathir, sababu wale mafukara wamemzunguka ni wengi, hawezi kuwamaliza. Sasa mpaka uwape wote waridhike ni kibarua kikubwa sana. Utajiri aliyekuwa amezungukwa na mafukara ni mtu wa kuhurumiwa, atajitahidi kadri ya uwezo wake, akihafui dafu. Wa alimun baina aljuhala, na mwanachuoni ambaye amezungukwa na wajinga wengi, maana kila atakapofanya atakuwa anazidiwa nguvu, kwa sababu waliomzunguka wengi hawajui thamani yake kwanza, Na waliomzunguka wengi hawajui thamani anachokisema wala anachokitenda, na mara nyingine huwa kinawakera kile anachowazungumzia wenzake. Hata akiwaambia njoni musome, wanamtukana, wanaona kama wametukanwa kuambiwa jambo, kwa sababu mtu mjinga hujiona anajua hata kama hajui. Rajulun la yadri wala yadri annahu la yadri, ni mtu ambaye hajui na hajui kama hajui. Kwa hiyo mtu tajiri aliyezungukwa na maskini muhurumieni, na mtu mwanachuoni aliyezungukwa na wajinga tumuhurumie sana. Kwa hiyo utajiri wa aina hizi una circulate, unazunguka, ndio tunaoishi katika ulimwengu wa leo. Ghaniyul mal faqirun nafs, tajiri wa hela katika PBZ anayo 1000 milioni, katika Barclays, katika Standard Chartered, katika Exim Bank, benki zote yeye ana account pale, akifungua hela zake anaburudika, anahesabu, anasema mimi niko mbali sana. Na ile hela huwa inamfanya mtu anabadilika mambo fulani fulani. Waarabu wanasema almalu mayal wa flus tughayyiru nufus. Almalu mayal, yani mali humfanya mtu akarewarewa, akawa anabembea hivi, yani ana takabur, ana kibri, ana batra, hata mwendo na kuongea na lifestyle na kila kitu anaweza akabadilika ghafla kutokamana na mabadiliko yake, namna zinavyoingia katika akaunti yake. Almalu mayal wa flus tughayyiru nufus. Pia vile vile anasema man kathara darahimu, man kathura darahimu darrahamu, man kathura darahimu darrahamu, mwenye kuwa nyingi dirham zake, yani hela zake na hamu zake na mambo yake huwa ni makubwa makubwa. Sasa hivi vitu vinatokea katika maisha yetu, lakini haviwapati baadhi ya watu. Kwa hiyo hatuko hapa kumlani tajiri wala kuulani utajiri. Utajiri ni kitu muhimu sana, na tajiri ni mtu muhimu katika society. Hii misikiti mizuri kama si wao, Mungu kuwapa taufiki, tusingekuwa na misikiti bora na mizuri kama hii, na vyuo na mahospitali na maendeleo, kwa maana kwamba tunawahitaji wala hawapo katika hamish ya maisha. Na ndio maana mshairi mmoja akasema, bil ilmi wal mali yabni nnasu mulkahum lam yubna mulkun ala aljahli wal iqlali. Kwa elimu na mali ndipo watu wanajenga ufalme wao. Ufalme haujengwi kwa ufukara wala ujinga, elimu na mali. Kwa hiyo watu wasije wakasikia watu wanazungumzia utajiri, kusema Waislamu watu wa ajabu, hawataki hela. Tunazitaka hela tena sana, lakini tunazungumza kwa sababu Allah kasema katika aya nyingine, innama amwalukum wa auladukum fitna, hizo mali zenu na watoto wenu ndiyo fitna. Walipoambiwa tokeni, walisemaje? Shaghalatna amwaluna wa auladuna, shaghalatna amwaluna wa ahluna, tumeshughulishwa na hela zetu na watoto wetu. Ina maana zinawashughulisha watu. Na hapa tupaswe kujua kwamba ile kauli ya yule msemaji aliposema alaikum bil ulama laula al ulama lasara nnasu kalbahaim, jilazimisheni kuwa karibu na wanazuoni, kwani kama si wanazuoni watu wangekuwa sawa na wanyama. Kama si wanachuoni, maana wanachuoni ndio representative wa mitume. Alulamau warathatul anbiya wa innal anbiyaa lam yuwarithu dinaran wala dirhaman inma warathu alilm. Wanachuoni ni warithi wa mitume. Kwa hiyo ukiwa karibu na mwanachuoni unakuwa karibu na mrithi wa mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu atakutibu maradhi ya nafsi yako, maradhi ya moyo wako katika maisha yako. Wa alaikum bil aghniya, kuweni karibu na matajiri. Falaula al aghniya lajaa al ibad, kama sio matajiri wangekuwa na njaa, wakafa njaa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah riziki zao waja hao zinapitia katika mikono yao. Kwa hiyo wahafifishe bei katika maduka yao, wahafifishe bei katika bidhaa zao, watoe zaka katika mali zao, washughulikie maskini katika majumba yao, washughulikie society inayowazunguka. Yote haya yanamhusu tajiri aliyekuwa na uwezo, na ndio maana akawekewa vifungu maalum katika dini yake. Hili tunalizungumza kwa sababu ima linakuhusu wewe au linanihusu mimi au linamuhusu yule au litamuhusu yule mwingine, mtu ambaye hatumuoni. Hawa wote wana faida kubwa. Faman ghaniyul mali faqirun nafs, ni nani huyo tajiri wa mali aliyekuwa fukara wa nafsi? Waman ghaniyun nafs faqirul mal, ni nani huyo aliyetajiri wa nafsi lakini fukara wa mali? Waman huwa ghaniyul mali wan nafsi ma'an, na ni nani huyo tajiri wa nafsi pamoja na utajiri wa mali? Mwanadamu ana tabia ya kupenda sana mali. Hadithi ya Mtume inasema, lau kana libni adama wadiyani min aldhahab, lau ingelikuwa mwanadamu amepewa majangwa mawili yote yamejaa dhahabu, yani viwanja viwili, let's say viwanja kama cha Amani na cha Mau, vyote vile 100 meters zile zimejazwa dhahabu. Mtume anapiga mfano kwa mwanadamu, lau kana libni adama wadiyani min aldhahab, kama angelikuwa na viwanja viwili mwanadamu vimejaa dhahabu, labtagha lahuma thalithan, angemwambia Mungu niongezee kiwanja cha tatu. Umeona, hii ndiyo hali ya asili ya mwanadamu. Angelikuwa na viwanja majangwa mawili yote yamejaa dhahabu, hii ni mali yake, tena yeye peke yake. Labtagha lahuma, angemwambia Mungu niongezee cha tatu. Na ndio maana ukaona matajiri hawashibi kutafuta hela. Hatujawahi kumsikia tajiri mwisho sasa amekaa rijlun ala rijli akasema mimi hela zimenitosha, sasa hivi ninakula hela zangu, sina haja ya kuuza hata chombo hata kitu. Kila kukicha anafungua kampuni nyingine, kila kukicha anafungua maduka mengine, kila kukicha ana miradi mingine, na hii sio haramu, lakini tunaangalia ile hali halisi ya mwanadamu. Anasema alghaniyu la yashba'u min almal, mfanyi biashara hatosheki wala hatoshiba na mali. Ni kama mfano wa mtu ana kiu kali, anakunywa maji, lakini maji ya chumvi hayamalizi kiu yake. Ndiyo mfano wa tajiri. Na ndio maana Mtume akasema lau kana libni adama wadiyain min adh-dhahab, ungekuwa na mawanja mawili yote yana dhahabu, labtagha lahuma thalithan. Kisha Mtume akamalizia akasema wala yamlau batna ibni adama illa turab, hakuna kitakalolijaza tumbo la mwanadamu isipokuwa mchanga. Mali haziwezi kujaza tumbo likajaa, fedha haziwezi kujaza tumbo likajaa. Kila unauliza hal min mazid, lete lete lete, biashara zinaendelea, mali unatafuta. Utashiba nini? Utashiba mchanga, kwa maana kwamba ukishatiwa kaburini ndio umeshiba. Mchanga ni ule wa kaburini, lile dongo ambalo wanakuwekea mwanandani ndilo linalokushibisha, kwa maana lile ndilo litakalo kupumzisha usihangaike tena. Lakini maadamu uko hai mwanadamu utakuwa hushibi, hushibi kutafuta hela, hushibi kutafuta mali. Watukufu wa Islamu, hadithi hii inatufundisha nini? Na angalia namna inavyoana na ile kauli yake Mwenyezi Mungu katika sura Saala Sail. Allah anamueleza mwanadamu katika aya hii, anasema innal insana khuliqa halua idha massahu ash-sharru jazua wa idha massahu al-khairu manua illa al-musallin alladhina hum ala salatihim daimun walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum. Tutosheke na hizi aya tu, zinakwenda kule kule katika hadithi ya Mtume, lau kana libni adama wadiyan min adh-dhahab labtagha lahuma thalitha. Allah anasema innal insana, hakika mwanadamu yeyote anaitwa mwanadamu ajijue hizi ndio sifa zake anazotajiwa hapa na Allah. Khuliqa halua, ameumbwa na papatiko na babaiko na tamaa, anababaika, anapapatika, Ana tamaa, anarapa, vyovyote utakavyosema kuhusu sifa ya halua. Halua sio halua. Qur'ani imezungumza lugha hapa ya ndani kabisa. Sisi tunaita halua halua, lakini hapa Allah anasema khuliqa innal insana khuliqa halua, yani lahu min alhala'i akbar shay. Ni mtu mwenye babaiko, anababaika sana. Anababaika nini? Ufukara utanimaliza, nitakuwa sina heshima kama sina kitu, watu hawatonipa heshima. Na kweli watu wengine wanapewa heshima kwa sababu mifuko yao imejaa. Anasema anfiq min almali yuhayyika man lam tarju tahiyatahu. Mshairi anasema toa hela, atakuamkia yule ambaye alikuwa hutarajii maamkizi kutoka kwako. Laula darahimu lama hayya alinsanu insana, kama sio hela watu wasingeamkiana. Utaona mtu mzima na miaka 70 anamwambia kijana na miaka 35, shikamoo mzee, shikamoo mzee. Maana yake anajua huyu ana mihela mingi na hii shikamoo yangu inaweza ikaleta kidogo miongoni mwa mifuko yangu. Mfuko umenona, shikamoo mzee. Kwa sababu gani? Hela zake. Sasa huyu mtu akiwa na ufukara kidogo anababaika. Kubabaika kwake kutampelekea kwenda kwa mganga, akwambia nataka dawa ambayo itanitajirisha, italeta utajiri, mali yangu itakuwa nyingi, mimi mwenyewe hali yangu itabadilika. Huyu anaweza akadhalilishwa na mganga, akamwambia unajua saa 8 usiku toka ukiwa uchi, tembea katika njia panda, vunja nazi. Maskini anatoka saa 8 usiku, watu wamelala, uchi wa mnyama na nazi yake mkononi, anakwenda anaibanja katika njia panda, alafu anarudi, pengine watu wamuone, hata kama hakuonekana na mtu. Idhilali ya hali ya juu. Na hii ndiyo babaiko kilichomfanya mpaka kufanya vitendo visivyokuwa vya kiungwana, anaogopa ufukara. Khuliqa halua. Na sio mali tu, akiumwa kidogo mwanadamu anaona kitambulisho cha mauti na pasipoti yake ziko njiani, anapapatika. Kama alikuwa hasali, unamwona anaingia msikitini kwa sababu amepata maradhi. Kama alikuwa hamtaji Mungu, ana tasbihi yake refu. Kama alikuwa hafanyi mambo ya kheri, unaona anaanza kufanya. Akipoa tu haonekani tena, babaiko lile. Na sio tu katika hali hiyo, hata akiondokewa, aondokewe labda na mkewe au mwanawe au babake au mtu wake wa karibu, aende kumzika, ana panic, anababaika. Hii yote ni hali ya mwanadamu. Ikipatikana na jambo katika kheri, katika mambo ya shari, mitihani, mali, watoto, anababaika. Fa aslu linsani hala, asli ya mwanadamu hivi ndivyo alivyo. Ndo Allah akasema innal insana khuliqa halua, mwanadamu ameumbwa na babaiko. Hii halua Allah akaitafsiri maana yake katika aya mbili zinazokuja, idha massahu alkhairu manua, idha massahu lsharru jazua, wa idha massahu alkhairu manua. Nini maana ya halua ya Rab? Idha massahu lsharru jazua, likimpata la kukera. Shari hapa ni ufukara, maradhi na misiba. Idha massahu sharru jazua, likimsibu la makruh, likimsibu jambo la shari, likimsibu jambo ambalo halifurahishi, min faqrin wa maradhin wa musibatin min faqdi alhabibi au qarib, jazaa ibnu adam, hupapatika. Wa idha massahu alkhairu, sasa njoo upande wa pili, asipopatwa na msiba akapata kheri, manua, anaizuia. Sasa hakupata ufukara, amepata utajiri, atauzuia. Hakupata maradhi, amepata siha, atajinata na kujigamba na kujipa. Hakupata msiba, watoto wake wako hai, babake yuko hai, atasema sisi bwana hatujui mwaka gani tumeumwa malaria, tuna lishe bora na tunaishi vizuri, happy family, na anasahau. Na anapopata kheri yeye anababaika, au inampata yeye jaza ya aina yake, akipata shar vile vile anapapatika. Sasa huyu mwanadamu ndivyo alivyo hivyo, lakini kuna watu maalum Allah amewavua katika sifa hizo. Allahumma ja'alna minhum.
Anasema illa almusallin, isipokuwa watu wenye tabia ya kusali. Yeyote mwenye tabia ya kusali, Allah anamuondoshea papatiko na babaiko na mambo ambayo tumeyataja ya hala wal jaza. Illa almusallin, tena sio wenye kusali tu Ramadhan mpaka Ramadhan, sio mwenye kusali Eid mpaka Eid, sio mwenye kusali anavyotaka yeye. Illa almusallina alladhina hum ala salatihim daimun, wenye kusali katika sala zao wanadumu nazo. Anadumu katika msala, anadumisha ibada yake ya sala, sio anasali anavyotaka yeye. Kuna watu wengine wanasali ala kefa, kwa nafasi yake, akiona ametingwa kidogo, shughuli ni nyingi ofisini, wateja ni wengi na nini, anaacha sala. Sasa hivi nafasi ya kusali anayo, anaenda kusali, atasali magharibi ya leo mpaka magharibi ya kesho. Na kama unataka kuona watu wanaipenda sala sana katika mwezi wa Ramadhani, ni sala ya magharibi, kwa sababu ya kutaka kusikia yule muadhini ambaye anawapa kitambulisho kwamba sasa kuleni, mmekuwa huru kutokamana na mifungo mliofungwa. Basi misikiti yetu yote haitoshi katika wakati wa sala wa adhan al-maghrib. Naam. Nasikia yupo mtu mmoja aliulizwa kwenye redio saa 6 mchana, leo saumu ya mwanzo unatamani nini kama utatamani? Wale walifikiri unataka kasida gani nini? Anasema natamani kusikia adhanul maghribi inaadhini. Kwa sababu gani? Ni wakati ambao kila mwenye kufunga anaufurahia, anaupenda, anauhitaji. Basi Mwenyezi Mungu anasema khuliqa halua idha massahu alkhairu idha massahu sharru jazua, akipata shari anababaika, wa idha massahu alkhairu manua, na akipata khairi anaizuia. Illa almusallin, ila wenye kusali, alladhina hum ala salatihim daimun, wale ambao wanadumu katika sala zao. Walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum, na wale ambao katika mali zao kuna fungu maalum, lisaili wal mahrum, fungu lenyewe ni la yule aliyekuja ana shida akaomba, au yule ambaye ni maskini Mungu kamnyima, yeye akachukua nafasi ya kumpa. Hawa hawako katika papatiko wala babaiko, na huyu mmoja hapa ndiye tajiri wa mali na nafsi ambaye tunakwenda kumtaja. Mmoja hapa ni tajiri wa nafsi ambaye hana mali yeye, tunakwenda kumtaja. Almusallin, wenye kusali hawana mali. Na wale ambao fi amwalihim haqqun ma'lum, hawa wanasali na wana mali, na sio wana mali tu, wanaifanyia kazi. Ikifika wakati maalum wa haki wanaitoa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema laisa alghina, sio utajiri, an kathrati alarab, wa wingi wa bidhaa, wa wingi wa hela, wa wingi wa makontena, wa wingi wa maduka, wala wa wingi wa majumba, wala wa wingi wa viwanja. Sio utajiri, yani sio utajiri unaokusudiwa. Inawezekana ni utajiri wa vitu, lakini angalia utajiri anaozungumza Mtume, anasema lakinna alghina ghina nafs, lakini utajiri mzuri, utajiri wa kweli, utajiri bora ni utajiri wa moyo, utajiri wa nafsi, utajiri wa roho, utajiri wa kiwiliwili. Wewe mwanadamu, kumbuka hadithi hii ya Mtume vizuri sana. Laisa alghina an kathrati alarad, utajiri sio wa kago nyingi, utajiri sio wa mali nyingi, lakini alghina ghina nafsi, lakini utajiri ni utajiri wa nafsi, utajiri ambao unakufanya wewe mwanadamu umetajirika nafsi yako, hata kama ule wa mali upo, hata kama ule wa mali umekujaa, lakini ile nafsi ndiyo muhimu. Ikiwa na utajiri, ile ya mali si chochote si lolote, kwa sababu almalu dhillun zailun, mali ni kivuli na wakati wowote kinaondoka. Abu Dharr anasema warithi wa mali ni watatu. Mrithi wa kwanza, yani partnership, wa partner wa mali ni watu wa aina tatu. Partner wa kwanza Watu wako, familia yako, mke wako, mtoto wako, wale ni shuraka. Partner wa pili ni warithi wako watakaokurithi baada ya kifo chako, na partner watatu ni wewe mwenyewe, ile unayoipeleka kwa Mola wako. Hawa watu watatu hawa ndio wanakula pamoja na wewe katika mali yako. Lakini akasema ikiwa ile unayoipeleka mbele ya Mola wako ile ndio itakufaa zaidi, kwa sababu Allah anasema ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baq. Ama kinachotumika hapa hiki kinatumika hapa hapa na huenda kikatumika kwa muda mchache sana. Kwa hakika hili ni jambo kubwa sana kwa mtu mwenye mali alifahamu. Siku moja kama miezi mitatu minne hivi nilialikwa Maskati. Basi kuna bwana mmoja alinialika chakula cha mchana kwake. Wakati ananipa introduction ya watoto wake, familia yake, wageni waliohudhuria pale, alipofika kwa mwanawe akanambia kwa siri, akanambia huyu ndo mwanangu, ananisubiri nife tu apate kurithi. Ilikuwa ni jokes, lakini wallahi ni hakika, ni ukweli. Nasema huyu ni mwanangu, yeye anasubiri nife tu apate kurithi mali. Huyu ndiye anasubiri. Na kuna wengine wala hawana haja ya kusubiri, wanaona kama unachelewa. Buda karibu mara tano ameumwa, lakini anatoboa. Anatoboa maana yake anavuka, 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 ana roho ya paka, sijui atakufa lini buda, ili tupate kutumia. Kwa hiyo hizi mali zina mitihani yake, lakini wewe ambaye Mungu amekupa, kama utajiri wako ni wa nafsi, huu mtihani ni mdogo sana kwako. Ndio maana Rasulullah akasema laisa alghina an kathrati alarab, mali sio wingi wa makontena, wa bidhaa, wa kago, wa hela, wa account. Innal ghina ghina nafs, utajiri mzuri ni utajiri wa nafsi. Kisha katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tena, hadithi sahihi inayosimuliwa na Imam Muslim katika kitabu chake, anasema faza man aslama, amefaulu yule ambaye ni Muislamu ataslimu. Wa kana rizquhu kafafan, na riziki yake ikawa ya kadri ya haja. Kafafan yani riziki ambayo ni kadri ya haja. Kisha wa aqna'ahu Allahu bima ata, na Mwenyezi Mungu akamruzuku utajiri wa qanaa ya nafsi kwa kile alichompa. Mambo matatu haya Mtume anasema umefaulu. Man aslama, atakayesilimu. Kama leo hapa atakuja mtu ukampigisha shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah, amenali saada, amefaulu. Sasa sisi ni Waislamu alhamdulillah, ndio neema ya kwanza ambayo hii mtu anapaswa kujifakhirisha nayo, alislam. Kisha anasema wa kana rizquhu kafafan. Kwa nini Mtume anasema rizquhu kafafan, ikawa riziki yake ni kadri ya haja? Ndio, kwa sababu mara nyingine riziki zikiwa nyingi ndipo zinamtoa mwanadamu katika utumishi wa Mola wake. Lakini riziki ikiwa kadri ya haja, yani wewe si mtu tajiri wala si mtu maskini, haikupelekei ukaombaomba wala haikupelekei ukapigisha mchango pahala kwa sababu huna kitu, lakini Mungu amekujalia ulichokuwa nacho kinakutosha wewe na watoto wako. Ukiumwa unajitibu, unaweza ukafanya mambo kwa kile alichokupa. Hii ni riski nzuri sana, kwa sababu mtaka nyingi na saba, Waswahili wanasema hupata mwingi msiba. Kila mali ikiwa nyingi, ndiyo sababu mara nyingine, sio mara zote, mara moja moja. Ndio maana kuna matajiri wamesifiwa ghaniyun saleh, tajiri aliyekuwa katika msitari, huyo muogopeni. Ndio maana masahaba waliangua kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, dhahaba ahlu duthuri bima dhahabu bihi min amwalihim innahum yatasaddaquna bi amwalihim yusalluna kama nusalli yasumuna kama nasumu yahujjuna kama nahuj lakinnahum yatasaddaquna bifadaili amwalihim. Ya Rasulullah, matajiri wanatushinda. Masahaba anamwambia Mtume, tunasali pamoja nao, tunafunga pamoja nao, tunafanya ibada zote pamoja nao, kama ni tasbihi wanatoa nao, Kama ni dhikri wanatoa nao, kama ni kumsalia mtume wanamsalia, lakini wao wanatuzidi kete. Kwa nini? Wanatoa zaka mali zao, wanatoa sadaka, si hatuna cha kutoa. Hawa wako mbali sana. Bwana Mtume akamwambia, msijali, na nyinyi Mungu amekupeni cha kutoa. Kila ukisema assalamu alaikum wa rahmatullahi umetoa. Kila ukikutana ndugu yako ukismaili umetoa sadaka. Kila ukisema subhanallah umetoa sadaka. Kila ukisema la ilaha illa Allah umetoa sadaka. Kila ukisema Allahu akbar zote hizi Mtume akawapa wasiokuwa na mali kwamba mtawazidi matajiri kama mtazitumia hizi, itakuwa kama hela kwenu. Kuna mtu anashindwa kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Qad ja'ala Allahu lakum fi kulli tasbihatin sadaqa, fi kulli tahlilatin sadaqa, fi kulli takbiratin sadaqa, wassalamu sadaqa, ijabatu da'wa. Zote hizi Mtume kazifanya kwamba ni kama mtu tajiri anatoa katika hela zake anatoa. Kwa hiyo msilie ngoa maskini wala mafukara. Mungu na nyinyi kila mmoja amekupeni kwa kadri ya uwezo wake, anaweza akatasadaka. Kwa hiyo hadithi ya Mtume inasema faza man aslama, aliyesilimu amefaulu, wa kana rizquhu kafafan, na riziki yake ikawa kadri ya haja. Mtizameni yule mtu aliyekuwa ana maradhi ya ukoma, mabalanga katika mwili wake. Alipokuja malaika akamwambia, unatamani nini? Akamwambia, uridu an yauda ilayya launi wa taudu ilayya basharati wa yadhhaba anni mimma khadharani bisababihi nnas, nataka hii rangi yangu mbaya iniondokee. Watu hawataki kunisalimia, watu hawataki kuwa pamoja nami, wanaona nitawaambukiza, na nataka nirudi katika hali yangu ya zamani, watu waniheshimu kama watu wengine. Akampangusa katika mwili wake yule malaika, kisha maradhi yakaondoka. Kisha akamuuliza, ayul mali ahabbu ilaik, unapenda mali gani? Akasema naqa, nataka ngamia. Fawahaba lahu Allahu naqatan ashra, Allah akampa ngamia aliyekuwa mjamzito mwezi wa 10, sasa hivi atazaa. Anasema fabarakallahu laka, Mungu akutilie baraka katika hii mali uliyopata. Anasema fatawaladat, ngamia wakazaana. Famala alwadi, wakajaa uwanja. Kila ngamia anaonekana hapa, sema huyu ngamia wa fulani, huyu ngamia wa fulani, huyu ngamia wa fulani, amejaa. Alipojaa, yule yule malaika aliyekuja akamfanyia tiba na akamletea utajiri biidhnillah. Akaja katika njia, yeye ni fukara, ni maskini, kavaa nguo kama mtu muhitaji sana na amekatikiwa. Anamwambia, ndugu yangu, ana ibnu sabili, mimi ni mpita njia, inqata'at hibali, njia zangu zote zimekuwa masdud, zimevunjika vunjika, walaisa liya balaghan, na siwezi kufika ninakokwenda, illa billah thumma bika, labda Mungu anisaidie, alafu wewe nawe uchote katika ngamia alokupa Allah unipe ili nifike ninakokwenda. Ahtaju ba'iran, nataka angalau transport tu ya kunifikisha ninakokwenda, mnyama mmoja tu. Angalia zizi na uwanja ulivyojaa, mmoja tu nifike ninakokwenda. Mnajua alijibu nini? Akamwambia, alhuququ kathira, haki za watu ni nyingi, hapa siwezi kutoa chochote kukusaidia. Sasa huyu si bora angekuwa vile vile na mabalanga yake akasalimika. Alhuququ kathira, haki ni nyingi bwana, nenda huko, nenda huko, mambo ni mengi. Yule bwana akamuuliza, kaanni aarifuka, ni haki gani hizo nyingi? Mbona kana kwamba mimi nakujua? Alasta anta alladhi kunta abras faafaka Allah, wewe si ndo yule ulikuwa una mabalanga una ukoma, Mungu akakuponya? Wa kunta faqiran faaghnaka Allah, wewe si ulikuwa maskini we ukapata utajiri. Sasa mbona unasema mambo ni mengi? Mambo ni mengi yepi? Yameanza lini kuwa mengi? Alipoona anamshambulia yule bwana akamwambia, bwana, hadha almal, hii mali unayoiona, warathtuhu kabiran an kabirin, nimeirithi kutoka kwa mababu zangu, wala sijaipata juzi na jana. Usilete mdomo mwingi, nenda, hii mali ya urithi. Kabiran an kabiri. Yule malaika akasemaje? In kunta kadhiban sayyaraka Allahu ila ma kunta ilayhi, kama wewe ni muongo, Mungu atakurudisha kule kule ulikotoka. Haikuchukua muda, ngamia wakafa mmoja baada ya mmoja, akarudi alikotoka, maradhi ya mbalanga yakarudi, ule ukoma uliokuwa nao, ikawa hali yake ya ufukara ikarudi kama mwanzo, hakuwa na kitu chochote. Qad aflaha man aslama wa kana rizquhu kafafan. Zikija nyingi riziki sio mbaya, hela zikija nyingi sio mbaya, lakini zisikutoe katika ubudiyati llah. La yasrifannaka an ibadati llah, isiwe sababu ya kuwadharau watu, isiwe sababu ya kukatika mawasiliano kati yako na Mola wako, wala isiwe sababu ya kuwa jeuri na kibri. Nasema mimi sasa hivi kwa hali yangu nilio kwa nchi hii hasa haifai tena kwa mtu kama mimi kukaa katika nchi hii. Nimesikia bwana mmoja aliniambia, vijana wetu hao wanakwenda kule Ulaya, mwenzake anamwambia, bwana, sasa hivi hali ilivyo, turudi nyumbani, maana watoto wetu kule shuleni wanaambiwa kabisa, chagua, unataka kuwa guy, unataka kuwa khanithi, basha, shoga. Mtoto mdogo anachaguliwa mapema, au unataka kuwa msagaji mapema, chagua ile hewaya unayotaka. Basi watoto wanapewa freedom kuanzia nuuma tu asfali. Kisha mwalimu anaweza kusema sasa, we huyu ndo atakuwa boyfriend wako kuanzia sasa hivi. Basi wanakuulizwa katika hali ile. Basi yule mtu anaogopea watoto wake, anasema mimi naona kama wakati wa kurudi nyumbani umefika. Na mkienda mkiwabagua watoto, mkiwapiga au mkiwafundisha tabia njema na maadili, nyinyi mnaweza mkaekwa ndani. Basi yule bwana akamwambia mwenzake, mimi sirudi tena vumbini. Kauli hii aliniambia, mimi kule vumbini, yani vumbini ni huku Unguja na Pemba, kule vumbini mimi sirudi tena, ndio huku tayari mambo yangu yananinyokea mimi tena, rijlun ala rijlin bardan wa salaman lan auda ila alghubar, kule vumbini kutanisame kurudi tena. Yeye yuko radhi aharibikiwe katika mali yake, katika nafsi yake, katika aila yake, katika familia yake, katika dini yake, katika kila kitu chake kiharibike, lakini vumbini hawezi kurudi. Nikasema subhanallah, hii ndio maendeleo makubwa ambayo tumeyapata. Sisi tulifikiri mtu labda anakwenda anafanya hijra, zile safari tulizozitaja faida yake labda anatafuta hali halisi na nini. Na alhamdulillah, sio watu wote, watu wengine wameenda Ulaya walikuwa hawasali hapa Unguja, kule wamekuwa salihina. Alhamdulillah, wamebadilika, wameona mambo makubwa, wamekuwa watu wazuri hata kabla walivyokuwa katika mitaa yao ya Uswahilini na pahala pengine pengine. Yote haya yanawezekana, lakini mali kumbe inamsarifu mtu mara nyingine. Ndio maana Saidina Daudi akasema, Allahumma inni a'udhu bika min malin yakunu alayya wabalan yawma alqiyama, ya Rabbi, mali ambayo itakuwa sababu ya mimi kugombana na wewe ya Rabbi, siitaki. Mali ambayo itakuwa sababu ya mimi kwenda jahannam siitaki. Naitaka mali lakini isiniepushe na mapenzi yako, sinipeleke katika jahannam. Naitaka mali lakini isiwe sababu ya kunisarif mimi kutoka katika ibada yako. Kwa hiyo man razaqahu Allahu rizqan, atakayepata riziki kafafan, riziki kidogo ambao kadri ya haja, haipindukii yale mahitaji ya kawaida, kwa sababu mfuko ukishakuwa umenenepa sana, sasa unatafuta mambo mengine mengine ya upuzi upuzi uanze kuyafanya, kwa sababu ile hela haina kazi, umeipata kwa njia rahisi, na labda umezipata kwa riba au umezipata kwa njia unazozijua wewe, zimekuzidi mpaka sasa unatafuta manake dhambi gani ambayo sasa watu hawajaijua, wewe ndo uwe mbunifu mwanzo una create ile. Manake kila maasia unasema maasia fulani, kila maasia nimeshafanya. Sasa unatafuta maasia ambayo ni mapya hujayafanya. Ndio maana Imam Hasan alimuota Ibilisi usingizini. Ibilisi akamuuliza, kaifa haluka ma ibadillah, ewe Ibilisi, hali yako vipi na waja wa Mungu unaowapotosha? Ibilisi akasema, kuntu bil amsi uallimu nnasa turuqa ad-dalal, zamani nilikuwa nikiwafundisha watu. Ibilisi anasema niwafundisha watu njia ya kupotea. Ukitaka kupotea shika njia hii, ukitaka kupotea shika njia hii, ukitaka kupotea shika njia hii. Wa asbahtu alyawma ataallamu minan nasi turuqa ad-dalal. Ibilisi anasema leo Watu wao wananifundisha mimi Ibilisi namna ya kupotosha watu. Maana kuna madhambi mengine latest hata Ibilisi hayajui, wanadamu wanamfundisha. Imekuwa mapya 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 kabisa. Ibilisi anajifunza kutoka kwa watu hao. Sasa zote ni mali, zikiwa nyingi zinamlevya yule mtu, unaona anarewa rewa, almalu mayal, zinampeleka peleka huku kule, anajisahau, anaona watu wote ni watumwa wake, anaona na yeye amefika katika cheo cha kuamrisha na kutuiwa, na yeye amefika pahala anaona mimi kumbe nimefika daraja ya kun fayakun, kwa sababu ya hela. Anaweza kusema mkamateni huyu, mwekeni ndani, akaekwa asitoke mpaka mwakani. Na kweli watu wakasikiliza, asitoke kweli mpaka mwakani. Anaamrisha, anasikilizwa. Kwa hiyo mali ikiwa kidogo ina faida zake, na mali ikiwa nyingi ina faida zake na ina disadvantage zake, ina hasara zake. Ikiwa mtu ni tajiri wa mali, tajiri wa nafsi, anayeweza kuimiliki ile mali. Maana tatizo sio kuwa na mali, ile mali inakumiliki wewe ndio tatizo. Wewe unatakiwa uimiliki ile mali. Ndio masahaba akisema, ya Rabbi ij'al dunya fi aidina, ya Rabbi ijalie hii dunia tuwe tunaikamata sisi, wala tajalha fi qulubina, hii dunia isiingie katika nyoyo zetu, kwa itakuwa imetumiliki sisi. Kwa hiyo fedha isikumiliki wewe, ndio unatakiwa uimiliki mali. Ukiimiliki mali, ikifika wakati wa zaka unatoa, kwa sababu umeimiliki. Ukiimiliki mali, ukiona mtu matumbo yanamtoka, utampeleka hospitali afanyiwe operation. Ukiimiliki mali ikiwa na haja pahala, bila kuambiwa utatoa, kwa sababu umeimiliki wewe. Lakini ikikumiliki wewe, ndipo pale inapokuwa msiba mkubwa. Na ndio maana ukaambiwa mali ni mtihani. Mtihani wenyewe ni hapa inapokuwa imekumiliki wewe. Ndugu zangu, mali sio mbaya, mbaya ni aliyemiliki mali. Mali ni izza, mali ni utukufu, mali ni pambo, mali ni uzuri, mali ni thamani. Na ndio maana Allah akasema almalu walbanun zinatul hayati dunya, mali na watoto ni mapambo, ni mapambo kweli. Mwenye kuwa nazo amepambika. Hata awe na sura kama Yakobe, watu watamwambia handsome boy, handsome boy. Uwe babu una miaka 80, wanawake atakuta baby baby. Kwa sababu gani? Una mali. Ndio pambo lenyewe. Allah hasemi uongo, ndugu zangu. Zinatul hayati dunya. Ni mara ngapi wazee wakubwa wakubwa wanatembea na visichana vidogo vidogo kwa sababu ya hela zao na mali zao. Kwa hiyo almalu mayal. Sasa ile mali ikiwa nyingi kwako inakuletea zahma, na ile zahma itakupeleka pahala pabaya. Kwa hiyo icontrol, ifanye ile mali uicontrol wewe, isikucontrol wewe. Wewe unaicontrol kwa sababu ni izza, ni izza kwamba unaweza ukafanya mambo ya maendeleo makubwa, watu wakapata izza na ushindi. Naam, Mtume wakati wa vita vya Usra Tabuk anasema, jamani, jeshi halina zana, watu wamefukarika, hali ni mbaya, uchumi umeregarega. Na wakati wa uchumi ule ndio matajiri wanatakiwa wa demonstrate, maana sasa hivi dola imepanda, dola imepanda kipando kikubwa. Na tajiri mmoja anauliza, sasa kutatoleka zaka mwaka huu? Kutatoleka zaka? Unaona, maana matajiri wale ambao wanaogopa uchumi namna unavyokwenda, zaka haitoleki, Mungu mwaka huu atanisamehe, yeye mwenyewe anaona, unaona anajizungumzia. Lakini kuna watu hawaogopi kushuka wala kupanda kwa dola, ni wanaume wa kweli, wao wanafanya kile ambacho kimempasa akifanya. Naam, basi Mtume akasema, man jahaza jaisha al-usrati falahu aljanna, atakaye lijahiz na kuliandaa jeshi la usra anaenda peponi. Watu wakachanga, kila mtu anakuja, kila mtu anakuja na chake, watu wamejitolea. Mali anayoipenda mtu ameimiliki, anaisacrifice katika. Amekuja Abu Bakar na mali yake, amekuja na Abu Bakar, Omar na mali yake, mwingine alikuja na mali yake yote. Mpaka Mtume alimuuliza Abu Bakar, umebakisha nini nyumbani? Sa abqaitu lahum Allah wa rasulah, nimebakisha Mungu na Mtume. Omar kaja na nusu ya mali yake, Mwingine amekuja na kapu, mwingine amekuja na dhahabu, mwingine amekuja na lulu, wengine amekuja na machozi. Yule alikuja na machozi, Mtume anamuuliza mbona unalia? Anasema la ajidu ma unfiq, sina cha kutoa, wenzangu wamenizidi. Usiku kucha huyu bwana hajalala kwa sababu hakupata cha kutoa. Kisha akasimama anasali, anamuomba Mola, anasema ya Rab, watu wa matajiri wametoa, mimi sina cha kutoa, lakini kama kuna Muislamu alinidhulumu, mwingine alinitukana, mwingine alinifanyia kitu ambacho sio kizuri akanikera, leo naomba namsamehe kila aliyenifanyia hilo, iwe sadaka yangu katika jeshi la usra. Atasaddaq an kulli madhlamatin min almuslimina dhalamun, yeyote aliyenidhulumu nimsamehe, hiyo iwe sadaka yangu katika mchango wa jeshi. Asubuhi imefika, watu wamemaliza kusali, Bwana Mtume anauliza aina almutasaddiqu laila, kuna mtu katoa sadaka usiku hapa, yuko wapi? Asimame. Yule bwana maskini kajisahau, kumbe ndo yeye, taarifa zimeshafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamwambia wewe simama. Yule bwana ashtuka, wewe si umeomba dua usiku, umeomba kwamba kila dhulma iwe sadaka? Naam, ndio. Sema basi Allah ameiandika katika sadaka ulizozitoa. Hawa wangepata mali wangefanya maajabu, kwa sababu ni matajiri wa nafsi, lakini mafukara wa mali. Mungu anawakubalia kwa mambo mengine. Kuna wale matajiri wa mali ambao hawamilikiwi na mali zao, wakisikia maneno ya Allah wanakuwa implemented katika mambo ya jamii yao, wanayafanyia kazi. Iangalie aya ya Mwenyezi Mungu iliposhuka ya suratu Ali Imran, katika aya inasema lan tanalul birr, ilishuka lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtaipata pepo mpaka mutoe katika yale ambayo mnayapenda. Vile vile vitu mnavyovipenda muvitoe kwa ajili ya Allah, ndo mtaipata pepo. Kaja sahaba anaitwa Abu Talha, kaambia ya Rasulullah, nimesikia aya imeshuka inasema hatupati pepo mpaka tutoe tunavyovipenda. Na mimi nimetizama tizama nikapekua pekua, napenda nini mimi? Nikaona mabustani nilokuwa nayo na mashamba, ana aktharul ansari malan, mimi katika watu wa Madina nina mali nyingi sana. Wa ahabbu amwali ilayya, na ile ninayoipenda sana Bairuha, ni ili shamba linaitwa Bairuha. Unajua mtu ukiwa na nyumba mbili, kuna moja unakuwa unaipenda sana, au we na kanzu mbili, moja unakuwa unaivaa sana kuliko nyingine. Ukialikwa harusi ndio hiyo hiyo, ukialikwa khitma ndio hiyo hiyo, ukienda mazikoni ndio hiyo hiyo, kwa sababu unaipenda. Ile nyingine wala hata ukiwa na gari mbili utaona moja unaipenda sana, na mashamba mawili vile vile, na wake wawili pia vile vile, mmoja unampenda sana, mmoja kidogo kidogo, zote unachagua. Sasa Mtume hapa anawaambia hamupati pepo mpaka mutoe vile ambavyo mnavipenda. Basi mimi napenda Bairuha. Bairuha ni bustani langu ya Rasulullah. Basi kuanzia leo nimempa Mungu hiyo nayoipenda, Mungu achukue. Ataituha Allah, nimempa Mungu dhaha. Sasa imepitia kwako ya Rasulullah, liweke au litoe haithuma shit, kwa mtu yoyote unayemtaka katika mafukara wa Waislamu mgaie, chukua ya Rasulullah. Mnajua Mtume alisemaje Waislamu? Bakhin bakhin, hili ni neno anasema kalimatun tuqalu inda al-ijabi waridha. Bakhin bakhin, yani ni neno husemwa wakati wa kuridhika na kushangazwa na hali iliyotokea. Ni tajiri huyu. Rudisha fikra sawa sawa na wewe, kuna mali zako aina mbili unazozipenda, ukachukua ile unayoipenda ukaitoa, ile ambayo huipendi sana ukaibakisha. Na hii sio desturi yetu wanadamu, sisi hupenda kutoa kile ambacho kimekwisha kutuchosha. Hii kofia naona mwaka wa 5 sasa ninayo, inakufaa, naona inakufaa kijana, chukua, kwa sababu mimi nishachoka nayo. Lakini wenzetu walioifahamu vyema Qur'an na waliokuwa matajiri wa nafsi wanaona kile kizuri ndo wakitoa. Wala tayammamu alkhabitha tunfiquna walastum biakhidhihi illa an tughmidu fihi, wala msitoe kibaya ambacho hicho kitu mnachokitoa lao mtapewa nyinyi, basi kukipokea kwake mpaka ufunge macho kwa ubaya wake. Ndo nini unanipa hili? Lakini walioifahamu vizuri aya hii walitoa mali zao.
Mwingine akaja akamwambia Rasulullah, nimesikia kwamba Mungu anasema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, inna habba mali ilayya, mimi katika mali ninayoipenda, huyu Zaid ibn Haritha, katika mali ninayoipenda ni farasi wangu. Farasi ni katika mali. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisaa wal banin wal qanatiri al muqantarati min aldhahabi wal fidda wal khayl al musawwama. Ni farasi katika vitu vinavyopendwa katika ulimwengu. Na kuna mahala pengine utakuta mashindano ya urembo, lakini wa farasi. Yule farasi anaitwa Jawad, anaweza akasimama na miguu miwili tu, alafu ana madaha anavyotembea na ule mkia wake anavyofanya na nywele zake na urembo. Na washairi wa Kiarabu mara nyingine humpigia mfano mwanamke mzuri kwa kumshabihisha na farasi kutokana na yale macho yake na ule mkili wake, mkili ule wa dhafira. Anasema subhana man zayyana ar-rijala billiha wa zayyana an-nisaa bidhafair, ni mapambo yao yani. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe anafahamu kwamba Zaid ibn Haritha ni mtoto wake, kabla ya Uislamu alimuita mtoto wake na ni mtu kipenzi chake. Leo amekuja anamwambia aya imeshuka, tutoe tunachokipenda ya Rasulullah. Mimi ninampenda sana farasi wangu anaitwa Sabal, na mimi namtoa sadaka nimpe Mungu, mpe unayetaka. Mtume akampokea. Mwingine na yeye akasikia Abdullah ibn Umar, mwana wa Umar ibn Khattab, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, katika ninaowapenda katika mali yangu anaye jaria. Jaria ni kama maid wake au watumwa wa zamani, watoto wa kike wale ambao ni milki ya mkono wake wa kulia, ambao ni halali, wama malakat aymanukum, waliohalalishwa kwa mikono yenu ya kuume. Basi alikuwa na mwanamke wa Kirum anaitwa Marjana. Abdullah ibn Umar alikuwa anampenda sana huyu jaria wake huyu, anampenda sana, anasema basi katika ninavyovipenda huyu nampenda sana. Sasa kutoka leo namwacha huru. Maana ukishamwacha huru ndio umemwacha, umeshamtoa katika milki yako. Innaki hurra, uko huru ewe Marjana, nenda utaolewa na unayemtaka, utakwenda unakokutaka, kwa sababu nishakutoa huru kwa ajili ya Allah. Wewe ni kipenzi changu katika moyo wangu, lakini tayari nimekutoa kwa sababu Allah anasema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Na alikuwa anampenda sana huyu. Ushahidi, baada ya kumwacha huru hivi alikwenda kumuona, anasema kule labda yuko markiti, kamuona ona, akasema do, Abdullah bin Umar akasema ingelikuwa mtu anaweza kurudia sadaka yake basi ningemrudia mwanamke huyu nikamuoa, lakini ndo nishatoa tena. Kurudi katika sadaka yako ni kama kutapika alafu ukarudi ukaramba matapika yako. Usirudi katika sadaka yako. Naam, usirudi katika sadaka. Hii inaonyesha wazi alipokuwa anampenda mwanamke huyu. Basi akamuozesha mtu wa karibu sana na yeye akiitwa Nafi, ambaye ilikuwa kama mwanafunzi wake, akamwambia muoe Marjana, akamuozesha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaikubali sadaka za hawa waliotoa, na huyu akaonyesha mfano. Mwingine na yeye anaitwa Abdullahi ibn Umar vile vile aliumwa maradhi, akawa anatamani sana samaki. Siku moja akamwambia mfanyakazi wake, nitafutieni samaki kwa thamani yoyote. Samaki akatafutwa Maka yote hapatikani. Siku miongoni mwa siku ashasahau, akaambiwa leo amepatikana samaki. Akaletwa samaki, akamwambia mtengeze vizuri, alafu nitengezeni na mkate, alafu mwekeni samaki katikati ya mkate muniletee, kama ile sandwich wanaita. Akaletwa. Sasa wakati ameshakaangwa uzuri, ameshaekwa, analetwa, mlango kagongwa. Man bilbab, nauliza nani yuko mlangoni? Asema miskinun yasal, fukara anaomba, siku tatu zimepita sijala kitu, nisaidieni. Maana kuna watu wengine zile harufu wanazisikia hasa za samaki na nini, basi hata akisikia harufu usimpo, maana unaweza wakati wa biriani unapakua ndo hodi hodi, mfungulie, amesikia harufu. Basi Saidina Abdullah bin Umar akamwambia mdivert samaki yule, diversion, hata hajafika kwake, yeye mpe huyo yule medi wake, mfanyikazi wake nyumbani, akisema ya sayyidi, Ulikuwa na hamu ya samaki kubwa sana, tumemtafuta kwa udi na uvumba, sasa amepatikana. Ameingia tu mtu hata hajafika, angalau kadokoa kidogo, unamdivert, pelekee maskini. Vipi? Anasema mpe. Yule bwana akaenda akapekua mifuko yake, akapata dinar 1.5, akaitoa akampa yule maskini dinar 1.5. Anataka bwana wake akale samaki, sio haja yake, si anaomba? Basi pesa hii ataenda kununua mbele ya safari, chukua hela hii, kwa heri eh? Haya, funga mlango. Akarudi na samaki. Akamwambia Abdullah bin Umar, mbona umerudi na? Anasema a'taituhu dinara wa nisfu, nimempa dinar 1.5, atanunua, yasuddu biha jua, njaa yake ataimaliza huko. Akasema la, haraka kamwite, mpe samaki na pesa ulizompa mwachie. Nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man radda shahwatahu, matamanio yake mtu akayazuia kile anachokitamani kwa ajili ya mtu mwingine, faathara, akampa mtu mwingine, ghafara Allahu lahu, Mwenyezi Mungu anamsamehe madhambi yake. Mimi kweli natamani samaki, lakini kwa sababu kuna mtu mwingine na yeye ameingia kati, mpe yeye. Hii ndio maana lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbu. Hawa wamemiliki mali zao, hawa ni matajiri wa mali, hawa ni matajiri wa nafsi, ni watu ambao wametajirika kwa pande zote. Uthman ibn Affan alikuwa ni milionea katika masahaba. Abdurrahman ibn Auf alikuwa ni milionea katika masahaba. Saad ibn Abi Waqas alikuwa milionea. Ushahidi wa umilionea wake, Mtume amekuja kumkagua katika Hijjatul Wada, anaumwa Saad ibn Abi Waqas, amehisi nitakufa mimi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamkagua, anamwambia Saad, vipi? Asema ya Rasulullah, ausini ya Rasulullah, hii ni wakati sasa hivi naondoka katika ulimwengu, mimi naona kama mtaniacha nyinyi, mtakwenda zenu, mimi nitakufa hapa Makka, na kitu ambacho nilikuwa sipendi kabisa kinisibu mimi kufa Makka. Ya Rasulullah, ana dhu malin, mimi nina mali nyingi sana, mali niliyokuwa nayo la yarithuni illa ibnatun li, hakuna mrithi isipokuwa binti yangu tu, yeye atapata nusu ya mali kama ilivyo katika mirathi. Sasa nyingine niende wapi? Ya Rasulullah, nataka nitoe mali yangu kabla sijafa. Afa atasaddaq bi thuluthai mali, nitoe thuluth mbili? Mtume akamwambia la. Nitoe thuluth moja? Mtume akamwambia thuluth. Lakini thuluth pia ni nyingi. Ukiwaacha watu wako wana uwezo ni bora kuliko kuwaacha wanaomba. Saad ibn Abi Waqas akatulizwa na Mtume, kisha akamwambia, naona utabaki, lakini kuna watu watakuacha na utafanya mambo yatawanufaisha Waislamu na wengine wasiokuwa Waislamu watadhurika na mambo utakayoyafanya. Akaondoka Mtume. Baada ya miezi mitatu tu Mtume alifariki. Saad ibn Abi Waqas aliona anakufa, akaishi miaka 50 baada ya hapa, 50, nusu ya karne kaishi. Alisema mtoto mmoja tu naye atakayenirithi. Mungu akampa watoto 34 wa kike na wa kiume. Kuugua sio kufa. Akawa mali yake yote aliyokuwa nayo imetumika na ikatumika vizuri, na watoto wake wakakuwa vizuri. Hawa walikuwa matajiri wa nafsi na matajiri wa mali. Sayyiduna Saad ibn Rabi ambaye ameuawa katika vita vya Uhud alikuwa ni tajiri, tajiri wa mali, tajiri wa nafsi, mpaka yule ndugu yake Abdurrahman ibn Auf huyu ambaye ni tajiri naye vile vile malionea, alimwambia wakati amefika Madina, chagua katika mali zangu, tutakatiana nusu kwa nusu. Chagua katika wake zangu wawili, ambaye unampenda nitamwacha umuoe wewe. Yani huyu mtu alifika hadi hiyo, amepiga mfano mkubwa. Na yule aliyeambiwa naye alikuwa tajiri wa nafsi. Ingekuwa tajiri wa hawa angeambia, mimi naona kama uache wote hao wake zako kwa sababu wote wamenipendezea, na mali asingembakishia kitu. Akisema barakallahu laka fi malik fi nafsik, Mungu akubariki katika mali yako na kwa wake zako. Ana mruun tajir, mimi ni mfanyi biashara, dullani ala suq, nipeleke markiti nianze biashara. Akaonyeshwa markiti na yeye akawa tajiri. Hawa ni matajiri wa Kiislamu. Saad ibn Rabia ameuawa katika vita vya Uhud. Abu Ayyub al-Ansari katika watu wa mwanzo waliokuwa wanamiliki nyumba ya ghorofa.
Nyumba ya ghorofa. Wakati huo tunazungumzia asili ya Mtume. Mtume alipofika Madina alihamia, akawa mwenyeji wake ni Abu Ayyub al-Ansar. Abu Ayyub al-Ansar nyumba yake ilikuwa na tabaka mbili, ina maana nyumba ya ghorofa. Waislamu jengeni nyumba za ghorofa. Waislamu jengeni nyumba hata iwe skyscraper, lakini wewe unatakiwa uimiliki wewe ile nyumba, isikumiliki wewe. Wewe ndo uwe unaimiliki mali, isikumiliki mali wewe. Abu Ayyub anambia Rasulullah, mimi nataka tabaka ya pili uwe unakaa wewe, mimi nikae chini. Bwana Mtume anasema la, watakuja watu wengi kunizuru, inabidi mimi niwe chini, mambo ya panda shuka itakuwa tabu kwa wageni wangu. Abu Ayyub akapanda juu, lakini hajafurahi kwamba anasema kuweko kwake Mtume chini ni sawasawa na kwamba mimi na ukanyaga wahi, niko juu ya Mtume, mimi niko juu, Mtume yuko chini, haiwezekani. Hata siku hiyo amemfuata Mtume akamwambia, wallahi la tarkabanna wa wallahi la anzilanna, na apa ya Rasulullah, utapanda juu mimi nishuke. Kwa sababu gani? Anasema usiku ulipovunjika mtungi, mtungi ukawa maji yote yamemwagika, sasa yakawa yana penetrate katika shukuki ile ya ghorofa yake. Ndio ghorofa za zamani, maji yanaliki yanatoka, wanapiga deki na mkewe asije akamdondokea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khalid ibn Zaid Abu Ayyub al-Ansari amezikwa Istanbul, Uturuki. Ukitaka kwenda kumzuru kaburi yake ni maarufu, lakini kilichomfikisha kule ni ile faida ya safari. Kaondoka kwa nini Maka, Madina kote, kaja zake Istanbul kufa huko na kuzikwa kule. Basi haya yote ni mafunzo ya watu waliomiliki mali wakawa nazo, lakini hazikuwa miliki wao. Ndugu yangu Muislamu, alghina, utajiri mzuri ni utajiri wa nafsi. Utajiri mzuri ni utajiri wa kuimiliki mali yako. Utajiri mzuri ni utajiri wa moyo, lakini utajiri mbaya ni utajiri wa fedha, lakini umaskini wa nafsi. Ndiyo maana tunamalizia katika muhadhara huu kwa maneno mazuri aliyoyasema msemaji, akasema wale watu wanaokwenda kukuzika wakirudi kule, mali yako kama ulikuwa tajiri wa mali, wamekaa bunge kwa ajili ya kugawana, anaitolea habari, anasema taqasama al-ahlu mali ba'da man sarafu wasara wizri ala dhahri yuthaqiluni, watu wamegawana mali yangu baada ya kurudi. Ushapelekwa Mwanakwerekwe au umepelekwa Kianga au umepelekwa Kijito Upele au kokote kule utakakopelekwa, almuradi ushazikwa. Sasa wakirudi, bwana mkubwa marehemu ndo kisha kwenda, marehemu ameacha duka, hata kama kaacha koti litatajwa, na koti lile alikuwa akitolea tolea mawaidha pale Mlandege, na bakora pia ipo. Sasa imefika wakati, kwa sababu mtu akishaondoka anafanyiwa tajhiz mali yake, alafu wasia, alafu madeni yanalipwa, inabaki tena tunajichukulia, tunarithi na sisi. Kule unasema taqasama al-ahlu mali ba'da man sarafu wa sara wizri ala dhahri yuthaqiluni wastabdala zawji ba'lan laha badali wahakamathu fil amwali wasakani. Anasema na mke wangu, anamkumbuka, istabdalat zawji ba'lan laha badal, na mke wangu kabadilisha mume mwingine, maana mimi sipo tena. Sasa akaye bila mume ataolewa. Istabdalat zawji ba'lan laha badal, ameolewa na mwingine. Ile mali yangu ambayo iko mikononi mwake huyo mke wangu kammilikisha mtu mwingine, ikawa milki yake. Funguo zote, vitabu vyote vya benki na kila kitu amemmilikisha yeye. Wasayyara bni abdan liyakhdumahu wasara mali lahu milkan bila thamani. Wasayyara ibni, na mwanangu niliyemzaa kamfanya ni kama mtumwa wake huyo mume mpya sasa. Sayyara ibni abdan liyakhdumahu, ndo anamtuma akimtumikisha, nenda huku ulete hiki, fanya hiki. Sayyara ibni abdan liyakhdumahu wasara mali lahu milkan bila thaman, na mali yangu imekuwa milki yake bure thamani, hakutoa chochote kumiliki mali yangu huyo. Kamuala kwa mke wangu, mtoto wangu amekuwa mtoto wake, mali yangu yote imerudi kwake, imekuwa mali yake bila ya jasho.
Kisha mwisho anasemaje? Khudhil qana'ata ya abdu warda biha law lam takun laka illa rahata albadani wanzur ila man hawa ad-dunya liyajma'aha hal raha minha bighairi alqutni walkafani. Anasema hapo kuna somo sasa, kuna utajiri unaotakiwa uuchukue. Khudhil qana'ata ya abdi, chukua somo la qanaa, kuwa na kinaa, kinai, kuwa tajiri wa nafsi. Ndio maana ya qanaa. Alqanaatu kanzun la yafna, kukinai ni hazina isiyokwisha. Khudh alqanaata warda biha, uridhike nayo. Lau lam takun laka illa rahata albadan, hata kama huna kitu isipokuwa raha ya kiwiliwili na afya na furaha, hiyo inakutosha. Na kama huamini, wandhur ila man hawa dunya liyajmaaha, mtizame yule aliyeikusanya dunia, aliyepata pato kubwa katika dunia, mtizame siku ya kuondoka kwake. Haraha minha bighairi alqutni walkafani, je, kaondoka na zaidi ya pamba na sanda? Kwa hiyo ukisoma hapa unaona ule utajiri uliouzungumza Mtume ni mkubwa sana, tajiri mkubwa wa matajiri. Hata dola moja hatumtilii kwenye sanda yake, hata riali moja hatumtilii kwenye sanda yake, hata shilingi moja hatumtilii kwenye sanda yake. Na habishani, asemi jamaa, ndo mnaniacha hivi hivi, mali zote mimi mnanipeleka tu na lafaifu hizi. Hashindani, anakwenda bwana tena, anaondokea na vitu viwili hivyo, hakuna cha tatu chake, kafan na sanda na koti, pamba peke yake. Khudh alqanaata ya abdi, hiya alqanaatu fardha biha. Hii ndio qanaa na huu ndio utajiri unaofaa kusomeshwa kwa kila Muislamu. Utajiri mwingine ni matokeo tu. Mungu akikujalia ndo amekupa, akikunyima ndo amekunyima. Lakini akikunyima utajiri wa nafsi wa kutosheka na qanaa, we umekwisha. Ndio maana Mtume akasema, man asbaha, yeyote atakayepambaukiwa, muafan, man asbaha muafan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yaumihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, mwenye kupambaukiwa muafa fi sirbihi, familia yake Mwenyezi Mungu amemjalia amepata amani. Man asbaha aminan fi sirbihi, amani katika familia yake. Muafan fi jasadihi, amani katika kiwiliwili chake. Kuna amani nyumbani kwako, kuna amani katika mwili wako. Indahu qutu yaumi, ana chakula cha kumtosha kwa siku yake ile, kinywaji chake na mpaka akalala. Hasemi kwamba kesho itakuwaje, siku ile anacho. Mtume anasema mtu huyu ni kama mtu ambaye amekusanyiwa dunia kwa pande zote nne, amepewa yeye. Ameamka ana riziki ya kumtosha, ndio ile riziki kafafu. Riziki sio kubwa ya kumfanya awe na batra wala kumpeleka katika mambo mengine, ni riziki ya kumtosha siku yake ile, basi asibabaike. Kwa sababu gani? Arrazzaqu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe chochote katika ulimwengu isipokuwa kina riziki yake kwa Allah. Hili suala la utajiri wa nafsi ni kubwa sana na hatuwezi kulimaliza kwa leo, na suala la tajiri wa mali, maskini wa fukara ni kubwa, na wakati umenitupa sana, najitahidi kucontrol, lakini yamdhi min tahti bisati, wakati unanipita chini ya zulia. Kwa ajili hiyo basi naomba hapa nitawakaf. Siku tukijaliwa tunaweza tukaunganisha pale pahala ambapo hatujapataja. Mwenyezi Mungu aturuzuku utajiri wa nafsi na utajiri wa mali pia, pamoja na utajiri wa nafsi na utajiri wa hali na utajiri wa amali na utajiri wa watu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.